Unahitaji kuwa mzima. Je, wataka kuwa mzima? Wewe ambao unaotaka kuwa mzima, lazima uamini ya kwamba Yesu ni fundi. Leo atakutengeneza mahali waliokupindisha, leo atakunyoosha mahali waliokuwekea mawe, leo atayaporomosa. Sema amen. Haleluya. Biblia yasema pale kwenye mlango wa kondoo pana birika ambao ina matao matano. Tukienda Kiebrania, yale matao matano ni utu matano. Ndani yake kuna mwinjilisti, ndani yake kuna mchungaji, ndani yake kuna mwalimu, ndani yake kuna mtume, ndani yake mahali pale kuna muonaji. Tukiita kwa akili ya kibinadamu mutanana, manake matao matano ni kichwa cha mtu. Kushoto kuna jicho moja, kulia kuna jicho lingine, chini yake kuna pua ya kushoto, kulia kuna pua ingine, hapo chini kwenye kidevu kuna mdomo. Ukijumulisha vyote vinakuwa vitano. Leo Yesu ni fundi, anakwenda kunyoosha. Haleluya, haleluya, haleluya! Watu wa Mutanana, unahitaji kuwa mzima. Nikikuuliza unahitaji kuwa mzima, sema kwa nguvu, ndio nahitaji kuwa mzima. Je, wahitaji kuwa mzima? Yupo mama mmoja ambaye amesema ndio anahitaji kuwa mzima, na kila anapotembea kuna vitu vinatoka kwenye mapua, kuna vitu vinatoka kwenye mdomo, kuna vitu vinatembea, lakini yeye havioni. Leo Yesu ni fundi, lazima mtu huyu awe mzima. Sema amen, sema amen. Haleluya, haleluya, Mutanana, haleluya. Nataka nikwambie, Yesu aliuliza wataka kuwa mzima. Wako watu wengi wa Mutanana wanaulizwa unahitaji kuwa mzima, wanaendelea kujitetea, ni ndoano yangu, ni maumivu yangu, ni mateni yangu, ni mashida zangu. Mtu wa Mutanana, matatizo sio yako, mateni sio yako, uchawi sio wako, uganga sio wako, uwete sio wako, ni wa Saitani mwenyewe, na leo atabebeshwa. Sema amen. Haleluya, haleluya. Hebu nipungie mkono wako kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Wapi shangwe na vigelegele Mutanana? Haleluya! Wako watu wengi wamekoswa kukarabatiwa na fundi. Yesu ni fundi, amekosa kuwakarabatia kwa sababu ya kujitetea. Ni dini yangu, hii sio dini yangu, huyu sio mhubiri wangu, huyu sio daktari wangu. Ndio maana wanaumwa, ndio maana wanateseka. Leo tunaye Yesu ni fundi. Leo tunaye Yesu ni fundi. Niweke mkono wako juu namna hii.